Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ningepata amina ambayo inamshawishi Mungu ingekuwa ni nzuri sana. Emsema, e Bwana Yesu, mwaka huu niko tayari kutembea na wingu la ulinzi ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Emsema, nakataa kulindwa na nguvu za giza, nakataa kuwa sehemu ya ulinzi wa nguvu za giza kwa jina la Yesu aliye hai. Emsema, watoto wangu, kazi za mikono yangu, familia yangu, mipango yangu italindwa na ulinzi wa Mungu katika maisha yangu haya ya mwaka 2024. Sema Yesu nisaidie. Toa sauti ya kumshawishi tena Mungu. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Amen. Ni jambo la msingi sana ukalielewa ndani ya huu mwaka, utambue na uruhusu moyo wako Mungu aingie akafanye ulinzi ambao sio wa kawaida katika maisha yako. Sijui tunaweza tukakubaliana vizuri. Mungu akawe ndio mlinzi wa mali zako, ndio mlinzi wa ndoa yako, ndio mlinzi wa kazi za mikono yako, ndio mlinzi wa kila jambo ambalo utaenda kulifanya huu mwaka. Ruhusu nguvu za Mungu zikuzunguke, ruhusu nguvu za Mungu ziwe upande wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikubali tu kwenda huu mwaka pasipo kujielewa. Nenda na huu mwaka ukiwa umejitambua katika kila idara ambayo Yesu anataka uwepo. Amen. Ana idara mbalimbali. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hili la ulinzi ni la muhimu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila ambacho unakianzisha, ulinzi wa Yesu utawale pale. Adui asikione, adui asikupokonye, adui asikisogelee. Kila jambo ambalo unahitaji Mungu aliongoze, mkaribishe katika ulinzi wake. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema e Bwana Yesu, nakukaribisha, nakukaribisha, nakukaribisha kwenye maisha yangu haya ya mwaka huu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Yesu nisaidie, Yesu niongoze, Yesu niinue, Yesu nibariki, Yesu nisimamie. Amen. Ruhusu Mungu akusimamie huu mwaka, asimamie watoto wako, asimamie kazi zako, asimamie mipango yako, asimamie njia zako, asimamie kila jambo ambalo unalifanya. Utanisomea kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 na mstari ule wa 10 mpaka ule wa 15. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Yohana, cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 17 na mstari wake wa 10 hadi wa 15 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Mstari wa 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mstari wa 12. Nilipokuwako pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Mstari wa 13. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mstari wa 14. Mimi Uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninatamani unielewe sana. Ni somo zito ambalo ningehitaji nisikilize kwa makini sana. Nisingependa likatoka alafu usielewe kitu ambacho kimekusudiwa juu ya maisha yako huu mwaka. Lisiende bure kabisa. Naomba uniazime masikio yako. Naomba uniazime na macho yako na mawazo yako. Hebu tuangaliane kidogo na Mungu atakusaidia. Ninaomba urudie. Nina kiu sana ili ulielewe, ili ujue namna ya kutembea na Mungu. Kwa wale ambao wako na imani ya kiroho, hebu mpe Mungu nafasi katika hili. Hebu elewa hichi kitu ambacho kinazungumziwa hapa saa hii. Hebu rudia pale, mtu wa Mungu.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 17 na mstari wake wa 10 hadi wa 15 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Ndio. Ndio.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Ndio.
Mstari wa 12, nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu,
Ndio. Ndio. Yule mwana wa upotevu.
ili andiko litimie.
Ndio.
Mstari wa 13, na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao.
Ndio.
Mstari wa 14, mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu,
Ndio. Nimewapa neno lako, kwa kuwa hao si wa ulimwengu,
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Mstari wa 15 na wa mwisho, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
Ndio. Siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
bali uwalinde na yule mwovu.
bali uwalinde na yule mwovu.
Amina.
Hebu sema, e Bwana Yesu, huu mwaka ninakukaribisha kwenye maisha yangu, unilinde na yule mwovu. Hebu tuseme kwa maneno ya kumshawishi Mungu vizuri, asikie sauti yako. Sema, e Bwana Yesu, huu mwaka shuka leo kwenye maisha yangu, unilinde na yule mwovu, asione maisha yangu, asione ratiba zangu, asione amani yangu, asione nyumba yangu, asione kazi yangu, asione miradi yangu, asione mipango yangu. Kwa jina la Yesu nisaidie, amen. Mungu akubariki sana. Kutembea katika uwezo wa Mungu huu mwaka ni muhimu sana. Usitembee katika uwezo wako, usiishi katika uwezo wako, utavamiwa, hautafika popote. Tembea katika uwezo wa Mungu. Sasa kama Yesu mwenyewe anakuombea usalama, Yesu mwenyewe anakuombea ulinzi, Yesu mwenyewe anakuombea ulindwe, itakuwaje na wewe ushindwe kujiombea usalama? Itakuwaje na wewe ushindwe kuomba usalama? Bwana Yesu asaidie sana. Ni maombi ambayo inatakiwa uyaombe huu mwaka, ulinzi kwa kila jambo unalolifanya katika maisha, ulinzi kwa kila kukicha na kila unapotoka na kila unaporudi, hata mmoja wako asipotee. Leo muombe Mungu akupe ulinzi huu mwaka, hata kilicho chako kisipotee, hata aliye ndani ya maisha yako asipotee, hata wa kazi yako na hata katika biashara yako visipotee hata kimoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kuna watu wanahitajika huu mwaka wao waombe ulinzi sana, kwa sababu mwaka ulioisha walipoteza vitu vingi sana, vitu vingi vilienda.
Kuona matokeo. Haipendezi ikiwa unapoteza marafiki sahihi kila mwaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba ulinzi huu mwaka kwa marafiki ambao ni sahihi kwenye maisha yangu. Nakataa kupoteza marafiki sahihi huu mwaka kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Amen. Sijui unaweza ukaelewa vizuri, mtu wa Mungu. Haipendezi ikiwa unapoteza watoto kila mwaka wawe wanaharibikiwa. Omba ulinzi juu ya watoto wako huu mwaka. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, nakukaribisha leo juu ya watoto wangu, ukawalinde, ukawalinde na yule mwovu ndani ya huu mwaka. Nakataa huu mwaka watoto wangu kuharibikiwa. Nakataa huu mwaka watoto wangu kudharaulika. Nakataa huu mwaka watoto wangu kuwa ni watu ambao hawatakuwa na heshima. E Bwana Yesu, nakataa huu mwaka kupoteza watoto wangu. Ninaomba ulinzi juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaomba ulinzi juu yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaomba ulinzi juu yao kwa nguvu za Yesu aliye hai. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Kuna watu wananielewa vizuri hapa. Hichi ni kitu msema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie wafanyakazi wangu ambao ni imara wasipotee huu mwaka. Sema nakataa kupoteza wafanyakazi wangu kila mara ndani ya huu mwaka. E Bwana Yesu, kwako kuna ulinzi wa kutosha. Ninaomba unisaidie wasipotee hata mmoja, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba neema yako ya ulinzi itawale juu ya wafanyakazi wangu kwenye ile kampuni, kwenye ile biashara, pale nyumbani, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Mtu mmoja aseme amina, ambayo itamshawishi Yesu. Sijui unaweza ukaelewa kitu kinachoendelea. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu kuwa na huo ufunuo, hebu kuwa na hayo maono. Ni mwanzo wa mwaka kabisa. Omba ulinzi wa Mungu kwenye kila jambo ambalo unalifanya, vitu vyako visipotee. Sema, e Bwana Yesu. Hebu rudia tena kwa sauti ya kumshawishi Mungu. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba ulinzi juu ya mali zangu huu mwaka, zisipotee, zisiharibiwe kwa damu ya Yesu. Nakataa mali zangu kuharibiwa kila mwaka. Nakataa mali zangu kupotea kila mwaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie. Unaweza ukampa Yesu makofi ambayo yana ushindi kabisa. Hichi kitu ukienda nacho vizuri leo, kuna misingi ambayo utaipanda sana, kuna misingi ambayo utaijenga sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tunaomba tusome kile kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 na mstari ule wa 3. Ninaomba tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya 3. Nitasoma kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini Bwana ni mwaminifu,
Bwana ni mwaminifu,
atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu.
atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unifanye imara na unilinde na yule mwovu ndani ya huu mwaka. Ukanifanye imara mahali popote na ukanilinde na yule mwovu ndani ya huu mwaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Hebu rudia tena Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 3. Nataka uelewe vizuri.
Cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari ule wa 3, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu.
Bwana ni mwaminifu, Atakayewafanya imara na kuwalinda na yule nani? Mwovu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unilinde na yule mwovu. Amen. Nisikilize mtu wa Mungu. Hili ni ombi ambalo linatakiwa liwe moyoni mwako huu mwaka. Ni ombi ambalo linatakiwa litawale kwenye moyo wako huu mwaka. Usije ukalisahau kwa sababu unamhitaji. Usije ukalisahau kwa sababu unataka. Usije ukalisahau kwa sababu una mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukalisahau kwa sababu unapitia kitu fulani. Ni lazima ujifunze kuomba ulinzi wako ndani ya huu mwaka. Ni lazima ujifunze kuomba usalama wako ndani ya huu mwaka. Ni lazima ujifunze kuomba usalama wa watoto wako ndani ya huu mwaka. Ni lazima ujifunze kuomba usalama wa mali zako ndani ya huu mwaka. Ni lazima ujifunze kuomba usalama wa kazi yako ndani ya huu mwaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni lazima ujifunze kuomba usalama wa nyumba yako kila saa ndani ya huu mwaka. Kuna mtu mmoja ananielewa hapo? Hebu ninaomba uniazimishe macho yako ili niweze kuona tunaenda sawa sawa. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema na amina na utabarikiwa sana. Sema, e Bwana Yesu, ndani ya huu mwaka. Hebu turudie tena kwa sauti za kumshawishi Mungu vizuri. Sema, e Bwana Yesu, ndani ya huu mwaka ninaomba ulinzi kwa ajili ya watoto wangu. Ninaomba ulinzi kwa ajili ya mali zangu. Ninaomba ulinzi kwa ajili ya kazi yangu. Ninaomba ulinzi kwa ajili ya nyumba yangu. Yesu nisaidie. Unaweza ukaelewa vizuri. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui naongea na watu wanaelewa vizuri. Huo ulinzi unaweza ukalindwa na majambazi, ni sawa. Huo ulinzi unaweza ukalinda na vibaka, ni sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo huo ni ulinzi wa kawaida. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Kuna ulinzi wa Mungu. Huu ni ulinzi ambao unakulinda kiroho. Sijui unaweza ukaelewa. Kwa hiyo ni vizuri sana, haijalishi una geti, haijalishi una umeme, haijalishi kuna mtu ambaye anakulinda. Kuna ulinzi ambao ni wa Mungu. Huu ni ulinzi wa kiroho. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna ulinzi wa Mungu. Huu ni ulinzi ambao unakulinda kiroho. 98% ya mashambulizi yako ni ya kiroho, sio ya kimwili. Kila vita ya mwanadamu haianzii katika mwili. Vita zote za wanadamu, kuharibikiwa, kuonewa, kupigwa, kufilisika, kuaibika, kudhalilika, kuzuiwa matokeo yako, hakuanzii mwilini, huwa kunaanzia rohoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo 98% ya mambo unayopitia ya mashambulizi yako ni ya kiroho. Haleluya. Sasa unaweza ukashangaa una ukuta, unaweza ukashangaa una geti, una walinzi, lakini bado uko ndani unavamiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio sababu unahitaji ulinzi wa kimungu. Kuna ulinzi wa kawaida na kuna ulinzi wa kiroho ambao ni ulinzi wa kimungu. Ulinzi wa kiroho unakulinda dhidi ya mishale ya uovu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena ambayo inamshawishi Mungu. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo unilinde dhidi ya mishale ya uovu kwenye maisha yangu siku ya leo na mwaka huu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ulinzi wa kiroho unakulinda dhidi ya nguvu za giza. Sijui unaelewa. Ulinzi wa kiroho unakulinda dhidi ya mawakala wa shetani. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, mwaka huu unilinde na mawakala wote wa shetani kwenye maisha yangu, Jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, mwaka huu unilinde na nguvu zote za giza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Hivi unaweza ukamshawishi Mungu kwa mikono yako vizuri? Nisikilize mtu wa Mungu, ni kitu cha msingi sana, unatakiwa ukielewe na ukijue. Inatakiwa ukielewe na ukifuatilie. Utabarikiwa sana. Utamwona Mungu akitembea katika mali zako. Utamwona Mungu akitembea katika mipango yako. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, ana roho ndani yake ambayo inampa ujasiri na hekima ya kupenya katika maisha yako. Ndio maana unaweza ukaona kuna mtu alivunja mlango, unashangaa alivunjaje? Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Huyo aliyevunja mlango katika mji wako ana roho ndani yake ambayo inampa ujasiri na hekima ya kupenya katika mji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaweka hela yako mahali na ukute zimepotea. Aliyeiba jinsi alivyojua mahali hela zilipo, huyu atumii tu nguvu ya kawaida, ana nguvu ya kiroho ya kishetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unanielewa vizuri. Sema e Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, siku ya leo Roho wako Mtakatifu akatawale maisha yangu. Mwenye nia mbaya yoyote kwenye maisha yangu, na alika ulinzi wa damu ya Yesu kwenye mali zangu, kwenye fedha yangu, na haribu mtandao wote wa kishetani kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie. Mtu mmoja sema amina ambayo itamshawishi Mungu leo. Sema amina kubwa na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, nakataa roho ya shetani inayotamani mali zangu, inayotamani nyumba yangu, na alika damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye nyumba yangu. Yesu nisaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo kuna ulinzi wa kiroho na kuna ulinzi wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani sana ulinzi wa kiroho uwe ndani yako. Sijui unaelewa mtu wa Mungu. Wengi tunategemea kwenye ulinzi wa kawaida. Unaweza ukawa na silaha itakulinda kwa kawaida tu, wataiona watu, watakuogopa. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri sana. Ni sawa. Je, pepo litaogopa bastola? Bwana Yesu asaidie sana. Pepo litaogopa uchawi? Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie sana. Ninaomba unisaidie sana. Ninaomba unisaidie sana. Sawa, wanazo lakini wameshambuliwa kwa sababu hawajajua kujilinda kiroho. Sijui unaelewa vizuri. Unaweza ikawa nayo na ukashambuliwa kwa sababu hujajua namna ya kujilinda kiroho. Sema amina sana. Sema, e Bwana Yesu, huu mwaka niko tayari kujilinda kiroho. Kwa hiyo mtu wa Mungu, inatakiwa ujue jinsi ya kutembea katika ulinzi wa kiroho. Nisikilize, ulinzi wa kiroho ni agano, sio tu ahadi. Kuna tofauti ya ahadi na agano. Nisikilize, itakusaidia sana huu mwaka kutembea kwako na Mungu. Ahadi ni Mungu akikwambia nitafanyia, nitakufanyia kitu fulani, na asiweke masharti au majukumu yoyote, amesema tu nitakufanyia hiki na akafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Upendo wa Mungu ni bure, huruma ya Mungu ni bure, fadhili za Mungu ni bure, lakini inapokuja kwenye ulinzi, ulinzi ni swala la agano. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Agano ni nini? Agano ni mkataba wa watu wawili ambao kila mmoja ana jukumu la kutekeleza. Kwa hiyo kwa Mungu katika ulinzi, hauwezi ukapata ulinzi kwa kukaa tu hivi hivi. Hapana, una sehemu yako unatakiwa kufanya, una kitu unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asaidie sana.
Usipofanya sehemu yako, Mungu hawezi akafanya sehemu yake. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Kwa hiyo huu mwaka kuna sehemu yako ya kufanya ili Mungu aweze kufanya sehemu yake kwa ajili ya ulinzi wa mipango yako, ulinzi wa kazi ya mikono yako, ulinzi wa familia yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Ndio sababu naona walokole wengi wanakufa, wachungaji wanakufa. Kwa sababu gani? Hajafanya kile ambacho Mungu amesema afanye. Ukiketi mahali pa Bwana, yeye atakuwekea uvuli wake. Haleluya! Sema amina, ubarikiwe sana. Huwezi ukaudai uvuli wa Bwana. Hapana, wewe inatakiwa uketi katika uvuli wa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna jukumu huu mwaka inatakiwa ulifanye ili na Mungu afanye sehemu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama hutalifanya utazuia Mungu na yeye asifanye sehemu yake juu ya maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wako leo ukatawale kwenye maisha yangu. Nakaribisha ulinzi wa kiroho kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, nisaidie. Hem, sema kwa maneno haya kwa kumshawishi Mungu kwa ukuu. Sema e Bwana Yesu, nia mbaya yoyote inayokuja kwenye maisha yangu, kwenye mali zangu, kwa watoto wangu, kwenye fedha yangu, kwa nia ya kuharibu, kwa nia ya kuiba, kwa jina la Yesu ninaachilia ulinzi wa kiroho leo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hem, sema amina na utabarikiwa. Nakwambia, kabla hawajainua Yesu ameinua, kabla hawajasogea Yesu amesogea, kabla hajaanza Yesu amewaona. Sema amina, ubarikiwe. Sema mtandao wote wa nguvu za uovu hauna nafasi kwenye maisha yangu. Utasoma ile Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na kuendelea pale.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 91 na mstari wake wa kwanza na kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aketie mahali pasiri pake aliye juu
Anayeketi mahali pasiri pake aliye juu
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Mstari wa pili, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu,
Ndiyo. Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu,
Mungu wangu nitakayemtumaini.
Mungu wangu nitakayemtumaini.
Mstari wa tatu, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji
Ndiyo. Yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji
na katika tauni iharibuyo.
na katika tauni inayoharibu.
Mstari wa nne, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Kwa manyoya yake atanifunika. Chini ya mbawa za Mungu huu mwaka nitapata kimbilio.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Uaminifu wa Mungu ni ngao na kigao.
Mstari wa tano, hutaogopa hofu ya usiku,
Ndiyo. Emsema sitaogopa hofu ya usiku huu mwaka. Rudia tena kwa sauti yenye nguvu, sema sitaogopa hofu ya usiku huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea pale.
hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Emsema mishale inayoruka mchana huu mwaka sitaiogopa kwa jina la Yesu aliye hai. Ndiyo, endelea.
Mstari wa sita, wala tauni ipitayo gizani,
Emsema wala tauni itakayopita kwenye giza huu mwaka haitanipata, kwa kuwa damu ya Yesu yenye ulinzi inatawala maisha yangu, baraka zangu, mipango yangu. Amen. Endelea pale.
wala uwele uharibuo adhuhuri.
Emsema e Bwana Yesu, uwele wowote hautanipata ndani ya mwaka. Damu ya Yesu ya ulinzi inanitangulia. Yesu nisaidie. Uko tayari au uko tayari? Yesu afanye kitu kwako huu mwaka. Yesu atende kitu kwako huu mwaka. Kuanzia saa hii, yoyote anayejiandaa kupambana na maisha yako usiku wa manane ndani ya huu mwaka, Hiyo ratiba imekufa, hiyo ratiba haipo, hiyo ratiba inaharibiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari au uko tayari? Malaika wasaidizi wamekutangulia. Endelea pale.
Nitaendelea mstari wa 7. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako,
Hata watu 1000 wataanguka ubavuni kwako, na
naam, 10,000 mkono wako wa kuume,
10,000 mkono wako wa kuume, ndio hautakukaribia wewe.
hata hivyo hautakukaribia wewe. Mstari wa 8.
Emsema, e Bwana Yesu, asante kwa neema ya pekee. Vikosi vyote vya maadui havitaniweza, havitanisogelea, havitaniwazia huu mwaka kwa jina la Yesu, kwa kuwa mkono wa Bwana uko juu ya maisha yangu usiku na mchana, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu pokea na Yesu akubariki. Hebu pokea na Yesu afanye jambo kwako. Endelea.
Nitaendelea mstari wa 8.
Ndio.
Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Mstari wa 9.
Sema, e Bwana Yesu, niko tayari huu mwaka kuyaona malipo ya wasio haki kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu ambao watajaribu kufuata hatua zako huu mwaka, kwa macho yako utawaona, kwa macho yako utawaona, kwa macho yako utawaona, kwa macho yako utawaona, na sio tu kuwaona, bali utayaona malipo ya wasio haki katika maisha yako. Hebu amini neno la Mungu kama unalichukua kisawasawa leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kabla hawajagusa watoto wako utawaona, na sio kuwaona tu, na malipo utayaona. Sema amina, ubarikiwe sana. Kabla hawajanyanyua upanga, Yesu anyanyua. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kabla hawajaleta fitini, Yesu ameweka ngao pale. Sema amina, ubarikiwe. Kuna umuhimu sana wa kujua ulinzi wa kiroho wa Mungu ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Ruhusu ulinzi wa Mungu, ruhusu kutembea na Mungu huu mwaka. Kuna makubwa utayaona, kuna makubwa utayaona. Utaona maadui zako wakipata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona maadui zako wakashindwa kusogea. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema mtandao wa maadui huu mwaka kwenye ulimwengu wa kiroho, nafuta fikra zao, na kamata fahamu zao, na kamata miguu yao, na kamata vinywa vyao, na pasua macho yao, na yapiga upofu, nafunga vinywa vyao kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu nisaidie. Mungu kuna kitu atatenda. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari Yesu akusaidie? Uko tayari Yesu akusaidie? Uko tayari akusaidie? Leo alika damu ya Yesu ya ulinzi kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, kwenye mipango yako, kwa watoto wako. Maadui utawaona na mapigo yao watayapata, watayaona kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea pale.
Nitaendelea mstari wa 9.
Ndio.
Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu,
Yesu ndio kimbilio letu.
umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Mstari wa 10.
Ndio.
Mabaya hayatakupata wewe,
Hebu sema Yesu ndio makao yangu ndani ya huu mwaka. Hebu sema, e Bwana Yesu, wewe ndio makao yangu huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema niko tayari kukaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yangu huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia fungua moyo wako, Yesu aingie huu mwaka. Sijui uko tayari? Hebu sema niko tayari, Yesu aingie ndani yangu huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Usikubali kutembea kama ulivyotembea mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ruhusu mipango ya Mungu itimie ndani yako. Ruhusu mipango ya Mungu iingie ndani ya moyo wako. Ruhusu mipango ya Mungu Iweke foundation ndani ya moyo wako huu mwaka. Hebu ruhusu kutembea kwenye wingu la Mungu, kwenye njia za Mungu, kwenye kusudi la Mungu ndani ya huu mwaka. Kuna mambo yako hayataharibika, kuna mambo yako hayatakwama, kuna mambo yako hayataharibiwa. Sema amina, ubarikiwe. Anasema nini? Mabaya hayatafanyaje? Hayatanipata. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Oh, hujaelewa. Hebu sema kwa namna ya kumshawishi Mungu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa mamlaka za Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Huu mwaka mabaya hayatanipata kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema huu mwaka mabaya hayatanisogelea kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema huu mwaka mabaya hayatakuwa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Nasikia nikwambie, hii roho ya kufilisika huu mwaka haitakuwa juu yako. Hii roho ya kupoteza mali huu mwaka haitakuwa juu yako. Hii roho ya kucheleweshwa huu mwaka haitakuwa juu yako. Kwa nini? Mabaya hayatakupata. Uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yako. Sijui unaelewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Mpe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Rudia tena mikono ambayo ina baraka za Yesu kwenye maisha yako. Endelea pale.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako.
Hayatakupata wewe. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema ya pekee. Tauni yoyote haitanikaribia nyumba yangu, haitakaribia nyumba ya familia, haitakaribia makao ya familia. Yesu nisaidie. Nakwambia kuna vitu vitaanza kuchanua, kuna vitu vitaanza kutokea, kuna vitu vitaanza kufanikiwa. Haya anayasema Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tamani ulinzi wa Mungu tembee na wewe huu mwaka. Sema amina, ubarikiwe sana.
11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake,
Sema, e Bwana Yesu, asante sana. Ndani ya huu mwaka kuna malaika unaenda kuniagizia. Unasikia mtu hujaelewa kitu kinaendelea. Kuna neema kubwa sana ya kuwa chini ya ulinzi wa Mungu ndani ya huu mwaka. Sijui unanielewa vizuri. Hebu jaribu kuweka kazi yako kwenye ulinzi wa Mungu. Jaribu kuweka mipango yako kwenye ulinzi wa Mungu. Mkaribishe sana Yesu katika maisha yako kila itwapo asubuhi. Omba ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaelewa vizuri. Hili ni neno ambalo lina majibu katika nafasi ya ulinzi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Soma pale.
kwa kuwa atakuagizia malaika zake
Anasema atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote.
wakulinde katika njia zako zote.
Mstari wa 12.
Emsema, e Bwana Yesu, niko tayari huu mwaka uniagizie malaika wanilinde katika kila njia ambayo nitakanyaga huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Emsema leo hii natamka njia yoyote ambayo nitapita huu mwaka, kuna malaika ambao wamenitangulia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Hebu tembea kwa ujasiri mzuri huu mwaka. Endelea.
Nitaendelea mstari wa 12.
Ndio.
Mikononi mwao watakuchukua,
Mikononi mwao watakuchukua,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
usije ukajikwaa mguu wako katika nini? Jiwe.
Mstari wa 13.
Ndio.
Utawakanyaga simba na nyoka.
Emsema huu mwaka. Oh, hebu toa sauti ya kumshawishi Mungu vizuri. Emsema huu mwaka nitakanyaga simba na majoka. Ina maana hata awe ni mtu mwenye nguvu ya namna gani, atakuwa chini ya miguu yako. Unashindwa kusema amina wale watu vizuri. Endelea pale.
Utawakanyaga simba na nyoka,
Utawakanyaga simba na nyoka,
mwana simba na joka utawaseta kwa miguu.
mwana simba na joka utaseta kwa miguu.
Msema e Bwana Yesu, msema e Bwana Yesu, yoyote yule ndani ya huu mwaka atakayeinuka kwa jina la Yesu atakuwa chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Msema yoyote yule atakayeinua vita juu ya maisha yangu huu mwaka atakuwa chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hatainuka, hatasogea, hatakaribia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna miguu itakuja kwako hii mwaka kwa ajili ya nia mbaya kwako, haitafika, itavunjikia njiani, itaharibikiwa njiani, itapata shida njiani. Uko tayari au uko tayari? Sema e Bwana Yesu, mguu wowote utakayokuja kwenye maisha yangu huu mwaka kwa nia ya kuharibu, kwa nia ya kuangamiza, kwa nia ya kuleta vita, kwa jina la Yesu utakutana na malaika wasaidizi ambao wamenitangulia. Sema e Bwana Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu ya ulinzi kila njia ambayo nitapita huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila njia ambayo nitatokea huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. E Bwana Yesu, nisaidie. Kuna watu watatembea kishujaa sana huu mwaka. Endelea.
Nitaendelea mstari wa 14.
Ndio.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu.
Nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu.
Mstari wa 15.
Ndio.
Ataniita nami nitamwitikia,
Ataniita nami nitamwitikia.
nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Utakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Mstari wa 16 na wa mwisho.
Ndio.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nitamwonyesha wokovu wangu.
Amina.
Utashangaa, watajaribu kuua, hawataweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi akatunywesha meza ya Bwana. Hapana, ni sisi ambao tunakunywa. Sijui unaelewa. Mungu hawezi akapiga magoti akatuombea. Hapana, ni sisi tunapiga magoti kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa. Alafu baada ya hapo anatulinda. Huu mwaka usiogope ya kwamba kuna mtu atakuloga. Bwana Yesu asifiwe sana. Usihisi hicho kitu kabisa. Hakuna mtu ambaye ataweza kukuloga huu mwaka. Hebu sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utafanikiwa sana. Uko tayari au uko tayari? Huu mwaka usiogope ya kwamba kuna mtu atakuzuru. Hakuna atakayekuzuru huu mwaka. Ni kitu ambacho natakiwa ujielewe na kuamini. Kwa nini? Unahitaji ulinzi wa kimungu. Unajua unaweza usione maana ya kitu kama hujui maana yake. Sijui unanielewa vizuri. Unahitaji ulinzi wa kimungu kwa sababu siku moja tu kwa ibilisi inaweza kuangamiza maisha yako. Ibilisi hahitaji siku mbili, ibilisi hahitaji siku tatu, ibilisi anahitaji siku moja tu aweze akaangamiza maisha yako. Adui akipata siku moja tu nafasi ndogo, anaweza akarudisha maisha yako pabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukajikuta usogee, ukajikuta kwenye visa vile vile kila siku, ukajikuta kwenye magonjwa yale yale kila siku, ukajikuta kwenye umaskini ule ule kila siku, ukajikuta kwenye tabu zile zile kila siku. Kila mwaka unapogeuka unageuka na nini? Na shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo adui anaweza akapata nafasi moja tu siku moja na akaharibu maisha yako yote. Aidha anaweza akaipata kwenye ndoto, anaweza akaipata kwenye kinywa chako mwenyewe, anaweza aipate kwenye mawazo yako mwenyewe, anaweza aipate kwenye mahusiano yako. Bwana Yesu atusaidie. Siku moja tu inamtosha adui kwenye maisha yako kuharibu mipango yako yote. Sema amina na utabarikiwa sana. Atakuwa amevuruga maisha yako vya kutosha, atakuwa amepiga maisha yako vya kutosha, atakuwa amepinga maisha yako vya kutosha. Ndio maana inatakiwa umwamini Mungu akupe ulinzi kila siku leo. Leo sio kitu cha mwisho wa mwaka, Uombe kila itwapo leo, kila itwapo siku, kila itwapo saa, kila itwapo dakika. Sema amina na utabarikiwa sana. Sijui unanielewa vizuri. Kuna watu wao mwisho wa mwaka ndio wanaomba sana ulinzi, halafu wakishavuka hawawezi kuendelea tena. Huu ni mwaka mpya, jitahidi kuelewa sana ili agano ambalo Mungu anataka utembee nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kila itwapo leo lazima uwe ndani ya Yesu na Yesu awe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Weka mkataba na Yesu Kristo. Kuna mahali utaenda pazuri sana ndani ya huu mwaka. Mungu atatengeneza mipango yako. Mungu atatengeneza njia zako. Mungu atatengeneza ratiba zako. Mungu atatengeneza neema yako. Haitavamiwa, haitasogelewa. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema, e Bwana Yesu, ndani ya huu mwaka niko tayari uongoze maisha yao, ulinde maisha yao, ubariki maisha yao. Mpe Yesu sadaka ya makofi na nguvu. Unaweza ukaelewa vizuri? Unaweza ukaelewa vizuri? Hebu tuseme amina wote kwa pamoja kabisa. Hebu sema leo leo ulinzi wa Yesu utakuwa juu ya maisha yangu. Yesu nisaidie. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wako leo ukatawale maisha yako, ukasogee ndani ya maisha yako, ukabariki maisha yako kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, kwa mamlaka zako Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpe Yesu tena mikono ya baraka kabisa. Angalia sana mama, huu mwaka msingi wako umejenga wapi? Angalia sana baba, huu mwaka nini unachokitaka mbele za Mungu? Usiombe tu ili mradi umeomba. Omba na umpe Mungu nafasi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asaidie sana. Weka mkataba ambao Mungu atautambua ndani yako. Uwe ndani ya Kristo na Kristo awe ndani yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna agano la ulinzi litatawala. Usije ukaangalia haya maandiko siku ya leo alafu ukasema nitaenda tu jinsi ninavyotaka, nitafanya tu jinsi ninavyotaka, na ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Hicho kitu hakitakuwepo. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Lazima ujikague vizuri, una mahusiano gani mazuri na Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Unatembeaje na Mungu huu mwaka? Unashirikianaje na Mungu huu mwaka katika kila idara, ili haya ambayo ni maagano ambayo anaweka na wewe yaweze kutimia. Bwana Yesu atusaidie sana. Aweze kukupigania, aweze kukupambania. Kuna kitu cha kufanya. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaruhusu neno la Mungu likajaa kwa wingi ndani yako, na usiangalie tu neno na ukaliacha na ukaanza kuchukua hatua. Jinsi unavyoanza kuchukulia hatua neno la Mungu, ndipo unavyoanza kuchukua hatua kwenye ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo ujielewe, kuna ulinzi wa kimwili na kuna ulinzi wa kiroho. Ni muhimu sana ukaanza kupata ulinzi wa kiroho. Ukiwa na ulinzi wa kiroho ndani yako, hata wakuwazie mabaya hayatakupata. Yesu anasema katika neno lako, mawazo ninayowazia mimi ni mawazo ya nini? Ya amani, kuwapa tumaini, si ndio Bwana? Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna wazo la adui litawaziwa kwa ubaya juu ya maisha yako, halitafanikiwa, halitakusogelea, halitakupata. Kwa nini? Mungu anaangalia agano lake na wewe katika ulinzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuna umuhimu sana wa kuwa karibu na Mungu katika maisha yako. Kuna vitu ukiamua kuachana navyo ambavyo havina faida huu mwaka na ukampa Mungu nafasi kubwa sana huu mwaka, kuna vitu vitazaliwa upya katika maisha yako. Kuna neema ambayo itatokea hujawahi kuiona katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo jaribu kuangalia ni misingi gani ambayo unaitengeneza huu mwaka kwa ajili ya Mungu aweze kutengeneza maisha yako ya huu mwaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu weka msingi ambao Mungu ataujua na Na msingi ambao utaeleweka, wewe mwenyewe utauelewa na mbingu zitauelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo uelewe kabisa kuna vitu Mungu anaachilia kupitia neno lake, hutavipata kirahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima uwe na moyo ambao utaweza kuingiza vile vitu vya Mungu. Kwa hiyo jaribu kuangalia ni moyo gani ambao utaambatana na ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Yuko tayari kukulinda, yuko tayari kukulinda, yuko tayari kuachilia baraka yake. Je, uko tayari kupokea ulinzi wake? Uko tayari kupokea baraka zake? Uko tayari akuongoze? Uko tayari akulinde mwaka mzima? Sema amina, ubarikiwe. Yeye hatajilazimisha kukulinda, ni uchaguzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Chagua ni nani ambaye atakulinda huu mwaka. Sijui unaweza ukaelewa vizuri mtu wangu. Msimamo wako kwa Mungu ni upi ili akulinde? Mipango yako muhimu kwa Mungu ni ipi ili akulinde? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anafanyia kazi mikakati, anafanyia kazi malengo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini. Angalia ni wapi ambapo mwaka ambao umeisha, ni wapi ambapo umevamiwa kwa muda mrefu. Alafu anza kujilinda na kumruhusu Mungu aachilie jeshi la malaika kama alivyoahidi katika hii Zaburi ya 91. Inatuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii haijatengenezewa mnyama, hii haijatengenezewa wale, ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna neema ya ulinzi ipo wazi kabisa. Ni swala la wewe kufanya maamuzi kabisa ili watoto wako wawe salama, ili kazi yako iwe salama, ili nyumba yako iwe salama, ili mipango yako iwe salama, ili ratiba zako ziwe salama. Sijui unaweza ukanielewa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Kwa hiyo hautalala tu na uamke na useme ulinzi wa Mungu uko ndani yako. Hautaongea tu ili mradi unaongea alafu useme ulinzi wa Mungu uko ndani yako. Hautafanya ili mradi unavyotaka kufanya alafu useme Mungu atanilinda. Kuna kitu ambacho inatakiwa ukifanye ili Mungu aweze kukulinda. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana. Vitu hivi watu wanavipuuzia sana. Ninaomba Mungu akusaidie kusikiliza ili ujue unajipangaje vizuri huu mwaka. Hebu niangalie vizuri, alafu sikiliza hichi kitu.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20 na mstari wake wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
Unapotoka kwenda vitani, kupigana na maadui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, yuko pamoja nawe, Aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
Amina.
Haya yanatakiwa uyazingatie sana humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoka kwenda vitani, kwenda kutafuta kazi ni vita, ni mapambano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda kwenye kazi za mikono ni mapambano, ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda kwenye mipango yako ya kileta leo ni mapigano, ni vita. Na misumari utakutana nayo, kuna sindano utakutana nazo, kuna mashimo utakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini Yesu anakuambia haya yote utakapoinuka kwenda kwenye vita, ukiyaona yanakuja yanakusogelea, usiogope. Sema amina, ubarikiwe sana. Usiogope. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Hautakuwa kwenye lile shimo. Anasema walichimba mashimo watatumbukia wenyewe. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo usiogope vita yote wakati wa utafutaji wako. Usiogope mapambano yote wakati wa utafutaji wako. Usiogope chochote kinachotokea kibaya wakati wa kubarikiwa kwako. Nenda vitani, hauko mwenyewe, upo na Yesu pale. Sema amina, ubarikiwe sana. Uko tayari?
Ukiruhusu roho ya uoga, baraka zinapotea. Ukiruhusu roho ya ujasiri, ukajua sio mimi ninayopigana, yupo anayenipigania, ni Yesu aliye hai, hautarudi nyuma, utaenda mbele. Sema amina, ubarikiwe. Ndio. Unaweza ukaelewa vizuri. Kuna misimamo ambayo inatakiwa uwe nayo ya kiroho ili Mungu aachilie ulinzi wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa sana. Sema ulinzi wa Bwana Yesu ndani ya huu mwaka utaambatana na maisha yako. Hebu rudia pale, kuna watu hawajaelewa vizuri. Mungu akusaidie kuelewa.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20 na mstari wake wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utokapo kwenda vitani,
Sema huu mwaka nitakapotoka kwenda kwenye shughuli zangu, kwenda kwenye mipango yangu, nikakutana na wenye roho mbaya, nikakutana na wafitinaji, nikakutana na wenye chuki, nikakutana na matapeli, nikakutana na watu wabaya, nikakutana na vijingi, nikakutana na misumari, nikakutana na maneno makali na magumu, sitaogopa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa roho ya hofu ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza ukaelewa jambo hapo? Endelea pale.
Utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Usiwaogope hata wawe wengi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaelewa vizuri. Hata wawe wamekusanyika kiasi gani, maandiko hayaruhusu uoga hapo. Unaambiwa usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukutane na farasi, hata ukutane na magari mengi, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Anasema usifanyaje? Usiogope. Huu mwaka ni marufuku kuwa na roho ya uoga. Kuanzia Januari hii anza kuvaa roho ya ujasiri. Ehe.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
Ndio. Nchi ya Misri.
Amina.
Mungu hajakuacha, amekuvusha mwaka, ameruhusu uko ndani ya huu mwaka. Kuna jambo anataka atende, kuna jambo anataka afanye. Hata ruhusu kilio kwako, hata ruhusu vita kwako, hata ruhusu kuaibika kwako. Sema amina, ubariki sana. Sema shida ambayo niko nayo sasa hainihusu, haitanilaza chini, haitanidondosha, haitaniangamiza, haitanifedhehesha, haitanionea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, huu mwaka mpya ninaweka mipaka na roho za uoga, na roho za hofu, na roho za mapigano, na roho za vita, na roho za maangamizo hazina nafasi kwenye maisha yao kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hiyo roho ya uharibifu haitanipata, hiyo roho ya kisasi haitanipata, hiyo roho ya magonjwa haitanipata, hiyo roho ya kizuizi haitanipata, hiyo roho ya vita haitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Kila vita itakayoinuka haitafanikiwa ndani ya huu mwaka. Vita ya magonjwa, vita ya uchumi, vita ya madeni, vita ya kifamilia, vita ya magonjwa sugu, vita ya kuonewa, vita ya kudharaulika, vita ya kuhamishwa, haitanitikisa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina tena na utafanikiwa. Mpe Yesu tena mikono yako ya baraka kubwa. Sema leo leo, vita ya shetani haitanihusu mwaka. Nisikilize, Mungu amepanga kukupigania kikamilifu huu mwaka. Anahitaji moyo wako umruhusu apigane hiyo Wale wale waliotaka uanguke, wale wale waliotaka usifanikiwe, wale waliotaka usiendelee, wale wale waliotaka usione mafanikio, hao ndio watakusindikiza kwenye mafanikio yako, hao ndio watakusindikiza kwenye baraka zako, hao ndio watakusindikiza kwenye matokeo yako. Hebu omba ulinzi Baba, hebu omba ulinzi Baba, hebu omba ulinzi binti ambaye uko hapa. Kuna watu hawajapenda jinsi ulivyo sasa, hawajafurahia jinsi ulivyo sasa, wala wakufikiria namna utafika sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna watu ambao hawana furaha na wewe, hilo elewa kabisa. Hawana amani na wewe, hilo elewa kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Pale kazini wapo, pale kwenye ukoo wapo, pale kwenye biashara wapo, pale kwenye mtaa wapo, hawakosekanaki. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana Yesu akaachilia neno lake hili la Zaburi ya 91, kwa sababu ana kusudi, anajua wapo, anajua watatokea, anajua watakutangulia. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mafitini wanafiki, anajua watakutangulia, anajua watakusogelea, anajua watakaa na wewe, na kwambia hawatakuweza, hawatakupata, hawatafanikiwa. Na kama wapo na wanaendelea kuwa na wewe, leo Yesu afanye jambo, wakaanguke kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Omba ulinzi mama. Yesu anataka kuonyesha mambo makubwa, anataka kutangulia, anataka kuonyesha namna anavyoweza kufanya kazi kwa vitendo kwenye maisha yako. Leo mruhusu Yesu akae ndani yako na wewe ukae ndani yako. Kuna adui atashambuliwa. Nisikilize, kuna wakati adui unampa nguvu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna maamuzi sahihi hujawahi. Kwa sababu Mungu ameachilia kila kitu. Sasa na akusukumi ni wewe kuona umuhimu wa kile kitu ambacho Mungu amekiachilia katika maisha yako. Kuna vitu unaweza ukavifanya vikawa vigumu kwenye maisha yako huu mwaka wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo wako ndio utachagua huu mwaka uendeje, uwe mwepesi au mzito kwako. Kuna mahali imefika ichukie roho ya umaskini. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu atuongoze. Kuna mahali inatakiwa ifike useme mwisho wa matatizo ya kujirudia mara kwa mara kwenye maisha yako sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mahali inatakiwa ufike useme hii tabia imekuwa ni kikwazo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Alafu kuna watu hawazuiliwi na vitu vikubwa, ni vitu vidogo sana ambavyo wao wanavidharau, lakini ulimwengu wa kiroho wa Mwenyezi Mungu unavichukulia kwa ukubwa sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo hebu leo zinduka, Mungu akaachilie kitu kikubwa katika maisha yako. Kuna mahali unahitaji ulinzi wa Mungu ndio usogee, kwa sababu ndio unapigwa vita kila siku pale. Kwa hiyo ukiruhusu kuendelea jinsi unavyoendelea, kuna mahali hautasogea kwenye yale mazingira, hautasogea kwenye kile cheo, hautasogea kwenye ile mipango, hautasogea. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hebu leo fungua moyo wako, Mungu apande mbegu ya ulinzi katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna vitu inatakiwa kujiepusha navyo ambavyo sio lazima kuvifanya katika huu mwaka na ambavyo havina faida yoyote kwako na kwa Mungu pia. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu chunguza ni vitu gani ambavyo unavibeba kwenye maisha yako ambavyo Mungu havielewi na wewe mwenyewe inaweza ikawa havielewi.
Kazi. Sema amina, ubarikiwe. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri hapa. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nionekanie leo. Kuna mtu anaweza ukanielewa? Mungu aonekane juu ya maisha. Kuna kitu nataka nikueleweshe na hichi kimekosti watu wengi sana, na wamekiona cha kawaida wakati wa matatizo yao, na wanaona ndio msaada, kumbe ni vita kubwa kwenye haya masuala ya uchumi na fedha. Hebu soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari ule wa 19. Tumalizie pale, uelewe pale vizuri. Ndio.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari wake wa 19 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usimkopeshe ndugu yako kwa riba,
Usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya vyakula,
riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba.
kwa riba.
Amina.
Unaweza ukaelewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Inaweza ukawa ni mwombaji mzuri, lakini hichi kitu unacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Na inaweza ikawa ni mwombaji mzuri, hichi kitu ukawa unakifuata wewe. Sasa fedha yako itakuwa na ulinzi gani? Sijui unaweza ukanielewa, mtu wa Mungu. Unanielewa vizuri mama? Sema mimi. Hebu mpe Yesu mikono yako yenye nguvu. Lakini ni neno ambalo unaweza ukalichukulia kawaida, na kuna watu litawatia mawazo sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Geukia neighbor mwambie umeanzaanzaje mwaka? Una riba. Sijui unanielewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi ni vitu ambavyo vitakusababisha pesa yako ipeperuke kila siku. Sijui unanielewa vizuri. Ni vitu ambavyo usivipuuzie. Kama Mungu kuna neno ambalo analiachilia unapona, hata ile ni uponyaji kwako, hata ile inatenda kazi kwako, ni kizuizi cha wewe kubarikiwa katika swala la uchumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kumsaidia mtu mpaka riba. Mungu akikudai riba na wewe itakuwaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Na tena ameweka wazi, kuna watu mpaka riba ya vyakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu rudia vizuri wasikie wale watu wa Mungu.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari wake wa 19 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usimkopeshe ndugu yako kwa riba,
Geukie neighbor, mwambie unaelewa maana yake. Mwambie kule unarudishaga ngapi? Alafu unataka uelewe kwenye kikoba. Wacha. Hakuna kitu kama hicho. Haipo. Yaani pinga ukatae. Hebu jamani, tafuteni vitu vya kufanya.
Sema, "Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu, sikulijua hili." Unaweza ukanielewa? Sasa si umelijua? Mungu akusaidie umalize hiyo riba yako vizuri. Jamani, tusome maandiko. Kuna mahali tunajifunza na unaita Bwana itokee, unashangaa tokee. Umejifunga na andiko. Sijui unaelewa? Hebu rudia tena na mimi nisikie.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari wake wa 19 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usimkopeshe ndugu yako kwa riba, Riba ya fedha.
Riba. Huyo uliyekaa naye hapo ndio ndugu yako. Usijifariji ukasema ni yule wa pale nyumbani. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui.